Baada ya kuyafahamu maisha ya Charles Mathias Mbena, genius wa hesabu, timu ya Ayo TV ilianza safari kutoka nyumbani kwao na kuelekea shuleni anaposoma. Kiukweli kuna umbali, maana kuna mahali hata pikipiki haipiti. Wakati tupo njiani nilijiuliza, vipi kwa Charles ambaye kila siku anatembea kwa mguu kufika shuleni? Nilipomuuliza alisema anayo njia ya mkato. Tulifika shule ya msingi Nyingwa na kubwa tulitaka kuongea na mwalimu mkuu wa shule, na haya ndiyo maisha ya Charles Mbena shuleni.
Taarifa hizi nilizipata kupitia kwa mwalimu wake wa darasa, na mara nyingi kijana huyu alikuwa kama anavyohadisia mwalimu wake kuwa hatulitulii darasani, kuwa anamdodosa dodosa kwa lengo la kumuhitaji mwalimu angalau amrushe darasa kulingana na kipaji chake. Na ndiyo mwalimu akatuita kama wanastafu, tukamjadili pale, tukamuita na sisi kujiridhisha hali hiyo, tukamhoji maswali mengi tu yanahusu kujumlisha na kutoa. Matokeo yake maswali yote tunayomhoji anatujibia. Tukasema kwa kweli hiki ni kipaji ambacho kijana huyu anacho. Kama ndio hivyo, hatujaishia hapo, wakaja wakaguzi wiki iliyopita. Tulikuwa nao wakaguzi wa elimu hapa. Walipofika hapa tukaambia licha ya kuwa tuna vijana hapa, lakini tuna kijana mmoja ana kipaji cha ajabu. Na yeye pia akasema hebu niitieni ili mradi nini nishirikishe naye. Katika kuhojiwa na yeye aliridhika zaidi kwa sababu alitaja mahesabu mpaka mamilioni. Alikuwa hana wasiwasi kupunguza na kuongeza, hana wasiwasi. Na ndicho hicho mpaka kikaletea, tukapiga picha, tukaanza kuzirusha kwenye mitandao. Watu wakapata kwenye mitandao. Sasa hivi yani tunacheza na watu wa mitandao kutusumbua, mradi kutaka wajiridhishe hata huyo mtoto mwenyewe wakimuona watafanyaje. Wengine wanaahidi zawadi za aina mbalimbali, lengo la kumsaidia huyu mtoto.
Na swala lenu lenyewe la kumvukisha darasa mmelijadili, mmefikia wapi?
Hilo swala ni lingewezekana endapo angekuwa na vipaji, yani angekuwa na uwezo wa kuandika. Lakini uwezo wa kuandika mtoto huyu bado. Na ni mtoto ambaye ana miezi 2 na ndio anaandikishwa aanze kujifunza hata kuandika na kuhesabu. Tatizo kwenye kuhesabu amezidi mno.
Na mna wanafunzi wengine ambao wana kipaji kama cha Charles au ni yeye peke yake amejitokeza hapa?
Kwa kweli kwa hapa shuleni ni yeye peke yake. Ni yeye peke yake.
Na labda unaweza kutuambia si akiwa darasani maisha yake yakoje na wenzake?
Akiwa darasani huwa anashirikiana tu na wenzie kama kawaida. Yaani huwezi ukamtambua haraka haraka kama huyu mtoto ana kipaji. Lakini ni kweli mtoto huyu ana kipaji baada ya kumfuatilia.
Na labda tangia video yake imetoka, watu waliomtafuta wanaonesha nia gani kwake?
Wengi waliomtafuta watu wanaonyesha nia ya kumsaidia hasa kujiendeleza kimasomo. Nia ya kumsaidia hasa kuendeleza kimasomo, wengine michango ya pesa, lengo kuu huyu mtoto asikomee hapa alipofikia. Na changamoto kubwa ni majengo kama mnavyoyaona, majengo mengi ni machakavu. Si rafiki. Unaweza ukasema hapa ni dirisha, kumbe ni ukuta. Pamemomonyoka momonyoka. Kwa kweli majengo si rafiki.
Na labda kwenye kuandika huwa anatumia madaftari au anatumia nini kwenye kuandika wakina Charles?
Hawa sasa hivi ni vijana ambao wanaandaliwa, wanaandika chini zaidi sana na kwenye vitendo tu vya hewani. Kama A basi wataiandika chini hiyo na wataiandika hewani. Bado yupo kwenye maandalizi.
Na labda ikitokea mtu akawa yuko tayari kwa ajili ya kumsponsor Charles, nyewe kama shule mnaridhia hilo?
Sisi kama shule nafikiri hili hatuna pingamizi kwa kijana ambaye anatakiwa kusaidiwa kwenda nje. Yani tunafurahia pia. Kwanza atakuwa katutangaza pia kuwa kumbe kunawezekana, ingawa kwenye majengo kama haya, lakini kunawezekana.
Tumetoka kwao, kuna umbali kidogo kufika hapa. Huwa anachelewa kufika shule?
Hapana, shuleni huwaga anajitahidi sana kuwahi. Shuleni huwaga anawahi sana.
Ana kesi zake labda za utundu, kugombana na wenzie?
Huwa yeye ndio huwa anakorofishwa na wenzie, anakujaga pale anatuambia, mwalimu fulani ananipiga, fulani ananipiga, tunawaita tunawaadhibu. Lakini yeye huwaga sijapata tatizo ya yeye kumshambulia mwenzie. Ni mtulivu sana.
Na vipi uwezo wake? Kuna wanafunzi ambao wako juu yake ambao labda anawazidi au wanamzidi?
Kwa upande wa somo hilo la hisabati, kwa kweli mi nasema ukweli, hata darasa la saba ukimshtukiza tu ukimwambia 5,000 toa 2, 5,000 toa 2, kwanza itabidi aduae, lakini sio huyo. Huyo anakujibia hapo hapo.
Kwa kuna watu wanawazidi hata walioko la saba.
Ina maana hata la saba anawazidi.
Wito wako ni upi sasa?
Wito wangu, naiomba serikali imsapoti sana huyu kijana, mradi aendelee sana.
Na hapa mwalimu, labda ungeweza kutuambia changamoto yenu katika hii shule ni nini na nini?
Changamoto kubwa ni idadi ya walimu, alafu changamoto nyingine ni uchakavu wa majengo. Majengo si rafiki, si rafiki kabisa.
Mwalimu mkuu leo ametujuza kuwa Charles alitakiwa awe amefika Dodoma kuanza shule, ila walikwama sababu wanasubiria kibali cha mkurugenzi, ila muda wowote ataenda St Mary's Dodoma ambapo anasomeshwa na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale maarufu kama Babu Tale. Nikiripoti kutoka Nyingwa, mimi ni Pasco Mwakioma na direkta wangu ni Mudi TZA. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuletewa notification kila story mpya inapokuwa inatufikia.